Ili tuweze kusikizana vizuri. Na tukasema ni vizuri ikiwa hizi kamati tutazigawanya, na tulizigawanya kwa sababu ya uhusiano mwema baina ya baba na Mheshimiwa Rais ambaye ni William Ruto. Mheshimiwa William Ruto aliketi na baba, wakakuwa na mazungumzo ambao hakuna maandishi yote yaliweza kuchukuliwa, lakini kwa sababu ya uhusiano mwema. Wajua, katika safari ya watu wakiwa wanaanza lazima kuwe na jadiliano. Lazima kwanza nikusalimie, tuongee vizuri, alafu baadaye nikwambie basi kama itawezekana tuendelee na uhusiano huu na majadiliano yakiwa yanaendelea, basi tuanze mfumo huu kwa njia hii. Hao kama watu wazima ambao wanaelewa siasa, kwa sababu upande ule wa walio wengi ama walio wachache kwa hivi sasa, kwa sababu koti haijasema, wako na rais, walikaa wakazungumza, wakajadiliana, wakaona hakuna ubaya, endeleeni, kwa sababu bunge ni lenu la Senate, mnajua vile mnaweza kujipanga. Na sisi upande huu tukaketi na baba, tukaongea, tukamwambia hizi ndio nafasi ambazo ziko. Baba akasema ni sawa, endeleeni kuzijaza, alafu sisi tunaendelea na mazungumzo na wananchi wataweza kuelezwa pia. Hakuna kitu ambacho kinafanywa chini ya meza. Kila kitu tunachofanya tutakifanya juu ya meza.
Ilivyo sasa unaweza kusema wale ambao ni wandani wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wametendewa haki katika bunge hilo kunyang'anywa nafasi za uongozi katika kamati hizo na kutwaliwa na wana Azimio?
Ikiwa hatuelewani, ikiwa wewe siasa yako inakuwa ile ya kugawanya wananchi ndani ya Kenya katika hali ya tetesi, ikiwa wewe ulibanduliwa kisheria ya kwamba sio kwamba ulibanduliwa kwamba kulikuwa na makosa manini, wewe mwenyewe wajua ni makosa gani uliyafanya ndani ya serikali. Kwa hiyo sisi hatuhusikani na zile mambo waliyafanya kule kwenye serikali, manake alikuwa si siri. Ni mtu ambaye alisafiri kila mahali ndani ya Kenya, ni mtu ambaye alieneza chuki, ni mtu alieneza mambo ambayo pengine si ya sawa kuambia Wakenya kwamba ikiwa wewe huna share ndani ya hii serikali basi pole, manake hutapata chochote, wala huko unakotoka pia hakutakuwa na maendeleo. Mambo kama hayo ndio tulikuwa sisi tunasema hayafai ukiwa kiongozi.
Mkutano wa jana, na kabla sijafika mkutano wa jana kule Kilifi na ambao najua jana ulikuwepo huko, lakini kabla sijafika huko, kile ambacho Raila Odinga ambaye ni kinara mkuu wa Azimio na ODM anahitaji ndani ya serikali hii, wengi wanaona anapewa, na maswali ni je, Raila Odinga ni rais mwenza katika serikali hii katika kuendesha shughuli kutokana na yale ambayo yalitendeka na Gen Z?
Wengi unauliza mambo ya Kilifi yalivyokuwa, ama uliza mambo ya Gen Z?
No, sijafika kwa Kilifi. Nimeuliza ikizingatiwa no, ninauliza ikizingatiwa chochote kile ambacho anahitaji Raila Odinga kwa wakati huu. Ukiangalia kwa ukaribu na wadadisi wa siasa wanaona anapewa, na maswali yanaibuka endapo kwa wakati huu Raila Odinga the co-president.